Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa kwa mzima wa afya na kwa sasa tena umejiandaa ili kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za uhakika. Mimi ni Omari Makilele Ozile.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie tuona huko katika mji wa Uvira ambako wazalendo wengi wanakumbana kule ili kuweza kuzuia M23 kuingia katika tarafa la Fizi na Uvira. Mwananchi tena notable wa kusini mwa jimbo hili la Kivu Kusini mwenye makao yake pa Uvira, Andre Bia Dunia Mashaka amekemea vikali watu wa nia mbaya wanaomsema vibaya Kamanda Amuri William Yakutumba kwa niaba ya kabila la Wafuliru. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, notable huyo ameonyesha kuwa kamwe hakuna kabila la Wafuliru linaweza kusema vibaya juu ya Kamanda Amuri William Yakutumba ukilinganisha na kazi anayoifanya. Andre Bia Dunia Mashaka amezungumza yafuatayo.
Unajua, hapa kuna kitu ambacho hakieleweki. Kuna watu ambao wanawaza kwamba akili zao zinaweza kupeleka akili za watu wengine wote. Nitasema tu kwamba Uvira si kijiji, hapana. Uvira ni tarafa, Uvira ni jiji, na hilo jiji ni nafasi ambako watu wote wanaishi na wanafanya kazi, ila tu watu ambao hawawezi kutakiwa kuishi katika jiji ni wale watu ambao wanakuwa na mawazo mafupi, mawazo ambao hayataendelesha mji. Hayo mambo yote uko nasikia kwenye mitandao, sijui watu wametuma maaudio Yakutumba ameshindwa, sijui ametoka Fizi, amekuja kugombana Uvira, sijui mambo mengi tumeshayasikia. Na kia mshangao wanaisema kwa jina ya Wafuliru. Wanasema ni Wafuliru wale ndio wanataka Yakutumba atoke kwetu aende kwao, alishashindwa, nono, mambo mengine, mambo mengi yamesemewa. Nitaka kuhakikisha tu ya kwamba hiyo mambo haikusemeka na kabila la Wafuliru, kwa sababu kabila la Wafuliru linakuwa na mwami, kabila la Wafuliru linakuwa na wazee wa busara, na kabila la Wafuliru linakuwa na vijana ambao wako regroupe autour ya kundi moja wanaita Sojef Mondial, yani Solidarité des Jeunes Fuliru. Wale watu, hizo kundi tatu ambazo nimezisema, mwami, wasaje na wale wa vijana, hawajawahi kukutana siku moja wakafanya declaration ya kusema kwamba tangu leo hatumtaki Yakutumba kwetu Uvira. Haijawahi kufanyika na haitafanyika, kwa sababu muda ambao tunayo si muda wa malumbano, si muda wa makabila, si muda wa kugotana. Tuko kwenye muda wa kutia vichwa vyetu chini na kujiuliza nini tutafanya pamoja, makabila zote ambazo zinakuwa kwenye Kongo. Tutafanya nini ili tumalize hii rebellion ambayo Wanyarwanda na wandugu zao na Wakongomani wengine ambao wanawaunga mkono wanatuletea ili kumaliza jamii zetu.
Mwishowe, lida huyo ameomba kwa raia kutokuwa wanapoteza muda ili kuwa wanasikia habari za uongo zenye kutolewa na watu wa nia mbaya eti ni Wafuliru.
Nitahakikisha tu kwamba mimi kama notable wa territoire ya Uvira, kama notable wa province ya Sud Kivu, hatujawahi kusikia mambo ya ubaguzi ya kusema kwamba bwana Yakutumba atoke kufro, sijui. Wale watu wanakuwa na maentere yao, wale ambao wako nakamata ile courage ya kufanya ile maaudio wanakuwa na maentere yao. Na kila siku naambiaga watu hapa Uvira, Uvira haijawahi kuwa na ubaguzi wa rangi, hapana, wa kabila. Fizi haijawahi kuwa na ubaguzi wa kabila. Kenye kinatuletea ubaguzi wa kabila ni kama mimi Bia Dunia niko na entere zangu ambazo nataka nizifikishe kumwisho, ninaonesha kwamba Wabembe wanakuja kutumaliza, wanakuja kukamata maposte zetu hapa Uvira. Ndo ninataka kuingiza kabila yote kuipeleka kwenye mambo yangu, ijapokuwa ni maslahi yangu mwenyewe niko naitafuta. Hiyo vitu hatuvitaki, ni vitu vya kupiga mkasi, ni vitu vya kupiga vita na hatupashwi kuvirudilia. Tunapatia angalisho sana wale watu ambao wanatuma ile maaudio kusema kwamba Yakutumba rudi kwao. Bwana Ngoma Nzito yuko anapigana vita huko huko territory ya Fizi. Je, ni mzaliwa wa Fizi? Hapana. Ni kwa sababu tu ameona Wanyarwanda wanasumbua raia wa kule, kunakuwa Wafuliru, kunakuwa Wabembe, Wanyindu, Warega, Wavira na kabila zingine zinakuwa kule. Alisema haitawezekana, lazima nisimame nipiganie nchi yangu, na amesimama kupigania nchi yake.
Yakutumba amekuja amejiunga na wengine hapa, anasema tupiganie nchi yetu, hatuwezi kukubali Mnyarwanda aingie Uvira kwa sababu akiingia Uvira ataenda na Fizi. Amekuja kujiunga na wengine. Sasa ile madiabolisation, ile mambo ya kuleta uchonganishi kati ya walidere wetu wenyewe wanakamata silaha, hatuitaki. Yeyote ambaye atakamatiwa katika hayo mambo, kwa kweli kabila la Wafuliru, Wavira na wengine watamshughulikia, kwa sababu hakuna nafasi Wafuliru wala Wavira wameshaikawa wakasema Yakutumba atoke kwetu. Nil par. Na tunataka tu kumwambia Yakutumba, fanya kazi yako. Mti ambao una matunda ndio unatupiwa mawe. Kama ni vijana wa kwetu wa Kivira wa Kifuliru ambao wanakuwa wa seigneur de guerre, bazalendo ambao ni ba generaux yetu, tunajua kazi wako wanafanya, wanaifanya pamoja na Yakutumba. Na hii ni strategie ya Mnyarwanda, strategie ya M23 ya kutaka kutugabua tuonekane kwamba sisi hatuna akili.
Na huko Kilembwe katika sekta ya Lulenge tarafani Fizi ni kwamba kuwapa maelekezo ya kufuata ili kutumika kwa pamoja na amani kati ya jeshi la taifa FARDC, polisi pamoja na vikundi vya wazalendo wenye kuwa ndani ya sekta ya Lulenge ndio ilikuwa lengo kubwa ya mkutano ulioandaliwa naye mkuu wa sekta ya Lulenge siku ya pili ya wiki tunayo pa Kilembwe Kati. Katika mahojiano yake na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, mkuu wa sekta ya Lulenge Zawadi ya Bandelo Abambe ameanza kwanza kuonesha motisha ya kikao hicho.
Ni kweli unayouliza kwamba katika sekta ya Lulenge kumefanyika kikao kikubwa kiliokusanya watenere d'arme wote kuanza FARDC, wazalendo tous confondus na PNC. Wazalendo ambao wako katika sekta ya Lulenge munyanza za hapa chini ni grupe tatu. Grupe ya kwanza ni grupe ya wa autodefense yenye kuongozwa na Kamanda Landri. Grupe ya pili ni grupe de jeunes yenye kuongozwa na Girls ambaye leo ilisimamiwa na Kamanda Kamende, na grupe ya tatu ni ya CNPSC ambaye imesimamiwa na Kamanda Azoni. Kwa kweli ni yapata miezi 4 tangu jeshi la taifa FARDC litoke katika sekta ya Lulenge. Kufatana na commandement militaire yao, waliitwa katika marejima zao tofauti. Bo, mimi siko beaucoup plus experimenté mwa mu domaine armé. Waliitwa na wakaenda wote Lulimba, na sasa ni yapata siku 3 tangu warudi. Watu raia wa Kilembwe, raia wenye kuishi kando kando ya mji wa Kilembwe, mji mkuu wa sekta ya Lulenge, walijiuliza maswali mengi. Vipi wa FARDC wamerudia tena? Ikaleta hali ya usalama mdogo sababu ya swali hizo, na ndiyo maana mimi kama kiongozi wa sekta ya Lulenge ilinibidi nifanye conseil de sécurité na washika silaha wote. Ninavyotoka mkusema, FARDC walikuwa ambaye ilikuwa inasimamiwa na Colonel Mangarika, tulikuwa na PNC ambayo ilisimamiwa na Major Wambale.
Mwishowe ameomba kwa makundi yenye kumiliki silaha kuepukana na kutembea na silaha sehemu za watu ili kuepuka madhara ya kiutu. Huyu hapa amerejea mara tena.
Kwa yote ile tuliongea maneno matatu. Tulitaka kuonesha ukweli wakati FARDC walitoka na wakati wanarejea, wamerejea kwa namna gani, hali ambao wamerejea. Labda pointi ya pili tulitaka kuonesha sababu ya mwelekeo bora kati ya grupe zote tano zenye kushika silaha, na hiyo ilikwenda kuonesha kwamba kwa kweli FARDC kama jeshi la taifa wana haki ya kurejea katika eneo zao, sababu nyanza ya chini ya sekta ya Lulenge hakuja kuwa adui. Adui iko katika sekta ya Lulenge, ila munyanza za juu hapo Minembwe, sababu Minembwe ni katika sekta ya Lulenge. Tuliwahi kuonesha kama viongozi, kuonesha groupe armée zote tano ya kwamba hakuja kuwa adui hapa Lulenge. FARDC haiko adui wa mzalendo, mzalendo haiko adui wa polisi, polisi haiko adui wa FARDC. Tulitaka wote kuwakokota na kuwaweka fasi moja, kuwapa ideologie moja militaire Hata kama haiko domaine yetu, ni mimi kiongozi wa sekta. Yana maana nilitaka kuwahalika kwa kutumika kwa pamoja, wakiwa na malengo ya kulinda nchi ya Kongo, mipaka ya Kongo na kutetea raia na mali yake yote. Hiyo ni sababu kubwa yenye ilituma mimi niwaite na nikawaambia tangu sasa, kuanza FARDC, wazalendo na wapolisi, sitaki kuona jeshi lenye kuzagaa na mabunduki katikati ya raia, sababu kati jeshi anazagaa na bunduki katikati ya raia, anaweza fikiria anakunywa vere yake ya pombe na inaleta maafa katika raia wa sekta ya Lulenge. Na nimeshukuru sababu wote walisikia, na ni kwangu sasa kuendelea kuangalia kama wataendelea kutii vile ambavyo niliwaambia.
Na katika muji wa Baraka pia ni kwamba shirika la Sosiko RDC tawi la muji wa Baraka limeomba kwa wazalendo kuheshimu haki za binadamu wakati wanapotaka kufunga mtu. Mwito huo umetolewa kisha kuripotiwa na vinyume vingi vinavyofanywa na wazalendo wakati wa kutaka kumfunga mtu. Akiwa mbele ya vipaza sauti vya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Kakozi Chakubuta Jojo Ngonda, coordinator wa shirika hilo la Sosiko RDC, amesema kuwa vitendo hivyo vinaripotiwa kila kuchao mjini Baraka na hivyo kupelekea raia kuwa na wasiwasi mkubwa.
Tumefanya monitoring na documentation par rapport à maarrestation yenye iko nafitika katika jiji la Baraka, hata tofauti na jiji la Baraka, hata tarafa la Fizi unakutana ni 80% ya watu ambapo wanafungwa na wazalendo, na ni grupe zote za wazalendo, hatukutaja ni grupe fulani, ila wazalendo wote kwa ujumla. Na unakutana watu wanafungwa usiku, watu wanafungwa mchana, na watu wanapigwa, wanafungwa bila kujua matatizo yao, wanakamatiwa na kuwekwa kwenye jela, hata wanapitisha muda na wanafikia pia kulipa franga ambapo wasingestahili kulipa. Na kuna wengine wanafungwa kwa sababu ni hali tu ya kwamba mtu ameingia katika uzalendo anakuwa hawakuelewana naye na wanamfunga. Kwa hiyo kwetu sisi wakati tulifanya ile madocumentation na kusikia malalamiko ya raia, ndio maana sisi kama mashirika za kiraia tumefikia kusema kwamba ni lazima tuwaweke wazalendo wa ndugu zetu ambapo wanatutetea sisi raia, wameingia katika uzalendo juu ya kuchunga sisi wa raia na kuchunga vitu vyetu, wajue kwamba ni lazima waheshimu haki za kibinadamu na wafunge watu kunjia iliyo halali pasipo kufunga mtu kunjia ambapo haistahili. Kabla mtu hajashika silaha alikuwa ni raia, na wakati ameshika silaha ametoka katika uraia na akafurahiwa kuingia katika uzalendo. Na lengo ya yeye kuingia katika uzalendo ni kushika silaha ili akingie nchi na akingie watu pamoja na vitu vyao. Kwetu sisi tunaona kwamba kuna watu wamoja wameingia katika uzalendo ili kuharibu jina ya uzalendo. Kuna watu wengine wameingia katika uzalendo ni kufatana tu kwamba aingie ili afanye mambo yake, ili wakuu wanachafua wale wakuu viongozi wa wazalendo, na ndo hao unakutana siku hizi wanakuwa wanafunga watu ovyo ovyo, kwa sababu wakati wanafunga watu sisi hatumuoni ule mtu anafungana, tunaona mkuu wa ile kundi ya wazalendo, kwa sababu ni yeye ambapo watu wote wanakuwa wanasema kundi ya fulani ndio imefanya hivi, kundi ya fulani ndio inafanya hivi. Unakutana kwamba yeye mkuu kiongozi hajui hata kitu hata hiki hata kimoja. Ndio maana tunawaambia wazalendo wa ndugu zetu kwamba warudilie, wajue kwamba wameingia katika uzalendo ili kuchunga watu, na lazima wachunge watu na wafate sheria za kuheshimu haki za kibinadamu, na hiyo itakuwa inasaidia sana kati ya raia sisi ambapo tulipo na wao, kwa kuweka ile uhusiano bora au ambao tunaita cohesion sociale na kurenforcer beaucoup plus communication. Adui wakati anakuja kwa sisi wa raia, na sisi wa raia kama tuna mawasiliano vizuri na wazalendo tutafikia kufichika adui. Kwa hiyo inabidi ya maana ni kwamba kukue mawasiliano nzuri kati ya waraia na wazalendo ili kuendesha nchi na kukinga nchi.
Mwishowe ameomba kwa raia kutokuwa na tabia ya kupeleka kesi kwa wazalendo bali nafasi husika ili kuepukana na vitendo kama na hivyo.
Ambapo mimi naomba ya kwanza ni raia waepuke kuwa napeleka maneno kwa wazalendo, kwa sababu tukiangalia wakati nimefanya monitoring na mainvestigation zangu na documentation zangu, nimekutana kwamba ni raia wengi ambapo wanakuwa wanatosha maneno yao kuliko kuipeleka ku vyombo ambapo vinahusika kama polisi na parquet au tribunal au auditora, wanakuwa wanaipeleka kwa wazalendo, kwa sababu wakati wanaipeleka kule matokeo yake ni ile ambapo tuko tunaona watu Ovyo ovyo. Kwa hiyo ile tunaomba raia kwamba lazima wajue kwamba kuna vyombo vya sheria na vile vyombo vya sheria ndipo ambapo wanapasha kupeleka matatizo yao na itatuliwe kunjia ambapo sheria inasema. Ya pili ni kuomba raia iambatane na wazalendo na wazalendo pia waambatane na raia, na sisi wote tukue tunasemea kuneno moja na tukue tunapana mahabari ambapo inastahili kuwazalendo, na wazalendo nao pia wakuwa wanatupatia sisi habari naofaa, ili tuangalie namna gani tunaweza kalenda nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, hususan jiji la Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla. Tunaomba pia wakuu viongozi wa wazalendo waangalie namna gani ambapo wanaweza kuweka discipline kwa wazalendo ili wao wanalinda raia na kuwachunga na vitu vyao vyote, kuheshimu haki ya binadamu wakati wanakuwa wanapase muma action za maarrestation, kwa sababu inakuwa inasumbua watu sana, kwa moja kupigwa, wengine kufungwa bila matatizo. Ile tunawaomba wakuu viongozi.
Na huko Kalemi jimboni Tanganyika ni kwamba askari polisi wawili wa taifa kufariki dunia huku Mchina mmoja akipelekwa porini. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha uvamizi kilichoendeshwa nao watu wenye kumiliki silaha kinyume cha sheria katika kijiji cha Karadi kipatikanacho kwenye umbali wa kilomita 35 magharibi mwa jiji la Kalemi Center jimboni Tanganyika. Kitendo hicho kilifanyika mchana wa siku ya Jumatatu ya wiki tunayo. Shuhuda mmoja wa tukio amehakikisha habari hii, huku watu wakiendelea kulaani vikali vitendo hivi vya ukosefu wa usalama vinavyoendelea dhidi ya raia wasio na hatia.
Kunatokea accident moya pa 40 pale pakakunyi pale pa mulima, bashinwa balikuwa beko naenda ku kambilo kule kulwela, bana bambako shinwa banaenda na mupori, banaoa ba policier mbili pale, na hao wengine bana baswata masasi. Jo maiti hapa iko ku centre de santé ya ku 40.
Askari polisi hao wawili wameuawa huku raia huyo kutoka Uchina akiendelea kusalia mikononi mwa wahalifu hao, jambo ambalo linapelekea usalama wa raia kuzorota vya kutosha.
Kwa kweli tunaendelea kulaani kitendo cha ukatili ambacho kilitokea kwenye barabara ya kujielekeza Lubumbashi kilomita 35 kwa mahali pajulikanalo Kakuni, ambapo kunaripotiwa vifo vya askari polisi wawili na kutekwa nyara raia mmoja wa Kichina ambapo mpaka sasa hajulikani mahali alipopelekwa. Kwa kweli tukio hilo tunaliamakia na tunaalika wakuu viongozi kujaribu kutafuta mwangaza zaidi wa washukiwa ambao wawezekana kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa wamefanya kitendo hiki cha kinyama.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozile.
Tanganyika FM Radio.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV.
Kwa pamoja tukupashe.
Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.